Mmeshikilia doria, mmeshikilia Kalonzo, leo ako na wageni. Wageni wengi. Oh, zote mbili. Kalonzo ni wetu, eh? Kalonzo ni wetu. Basi sema Kalonzo, eh? Kalonzo ah. Kalonzo, eh? Kalonzo ah. Sasa tulikuja hapa Sultan. Kalonzo huyu akatuambia tupigie mtu mwingine mnajua kura. Si alituacha? Akaenda kwa Kasongo. Eh? Sasa mbisũ ĩla ĩnawiandia nĩ ĩkiata? Nĩ ĩkiata? Sasa tumesema kwa kauli moja, Kalonzo aungane na watu wengi wote ili tutafute kura na sisi tuende State House. Si ni kweli? Kwa muda mrefu hawa Athoni wamekuwa wakipotelea potelea, si ndio? Sasa Muthoni mmoja, si ndio huyu? Gachagua si yuko hapa? Yule mwingine si ndio yule? Anaitwa Mithika Linturi, ametoka Meru. Si unaona Kiambu iko hapa? Ĩ kĩndũ kĩtu tũyosa ta simũ. Ĩndĩ muona ata? Kĩndũ kĩtu tũyosa ta simũ. Na mĩkeka ĩla mũnaenda, ala mũnaendie kw'o, ninye tũtũndithie tũkaendaa ũkinyanga kw'o ĩvinda ĩla ĩngĩ. Tiw'o? Kwoou savalĩ ĩno nĩ ndaasa. Na yĩ ndaasa, inyuĩ ma Sultan na Kilome, nĩenda ũmũtũngĩa wĩa nũndũ wa ũsupport Stephen Kalonzo Musyoka. In the Mheshimiwa Kalonzo, this constituency lazima tuichunge kwa sababu is among the 27 protected constituencies, zile ambazo marehemu Mzee Mutula Kilonzo alihakikisha kwa katiba, Kilome is protected. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuhakikisha Kilome remains protected. Sawa sawa? Sasa wale wengine watawasalimia, lakini tunataka kusema, nikisema harambee mnasema one term. Kana ve ũndũ ũngĩ? Nwĩsĩ vaa nĩvo maũndũ mathelela. Kwa twĩw'e, na kusama, nĩenda kwĩw'a wasya waku ndũneena mũno. Harambee! Ai, hapana bana. Sema tena, harambee! Ndeto nĩsyo isu. Kasongo enũke kana ndakenũke? Enũke kana ndakenũke? Na nũndũ mena mbesa na mokĩte kũu. Sava manaĩ Kaiti. Next, meũka Kilome. Imbesa nĩ mũya. Kokelya kwa mbone ina moko. Nĩ mũya. Mbesa sya siasa zilikuwa ni thaa icio cionthe. Mheshimiwa Zambia. Lakini ni vizuri, wewe salimia na wewe.
Harambee! Harambee! Mimi kutoka Kiambu, mimi naitwa Seneta Karungo wa Thang'wa. Na sisi tuko na viongozi wote hapa. Tuko na Kalonzo Musyoka. Tuko naye mwenyewe Rigathi Gachagua. Na tumekuja kusema kitu moja. Kasongo ni, na unajua, saa hii nimesikia ameweka televisheni on. Anataka kuona Ukambani mnasema nini. Sasa nikisema harambee, wewe useme sauti yako yote juu, useme one term, si ndio? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, utaenda? Si tumekubaliana? Mimi ningetaka kusema nafurahi sana kuwa hapa, sababu tumekuja hapa tukiwa na kiongozi wetu Riggy G, na tumekubaliana tunasikiza ground, tukisikia mambo mbaya tunafanya Wiper. Si mambo ndio hiyo? Tunasikiza na tunaungana pamoja tukiendelesha hii Kenya yetu mbele, si ndio? Na tumekubaliana tarehe 1 Madaraka Day, yule Kasongo alisherehekea Madaraka Day peke yake. Sasa Madaraka Day yetu inakuja tarehe 25, wakati waliua maGen Z, tunaita Memorial Day, si ndio? Kwa hivyo tunatangaza tukiwa hapa Ukambani, tunatangaza kusema Wakenya wote tarehe 25 tunatoka kwa nyumba. Hiyo ni Memorial Day ya wale majenzi wale Kasongo aliua, si ndio? Na ningetaka kuwauliza, Kasongo aliomba msamaha, mumemsamehea? Eh? Hamutaki kusamehea? Tumwambie ukitaka tukusamehee sababu ya kuua majenzi, lazima we kwanza uongee na wazazi wa wale watoto uliua, na hata ukiongea na wao na uwalipe fidia, na hata ukimaliza hiyo mambo ni one term, si ndio hiyo? Mimi nashukuru sana kufika hapa, na tuko na kiongozi tunamuenzi Kalonzo Musyoka, si ndio? Mumekubaliana tusonge pamoja, na tunashukuru sana kwa kutualika hapa. Na lakini, hebu sema lakini, lakini wakiguza Kalonzo, wakiguza Riggy G, haki ya nani kitaumana? Wasijaribu. Hawa ndio viongozi wetu. Asanteni sana kutoka Kiambu, tunawapenda sana.
Utasema mwaithani agocwo. Majority Leader, introduce your team.
Thank you. Your Excellencies, hapa ni Sultan Hamud na tumeamua. Nituamuite Harambee! Harambee! Tumesema Kasongo lazima aende. Na kila tukwika ithie, Your Excellency, batu kaunenga Wiper nthei. Ona MCA wa vani wa muungano na itunamwiye oke chamani. Payo ndungi. Nienda kuweta ma MCA ala twina mo ba, Your Excellency, twina Bishop Muthoka, Deputy Leader of Majority, twina Kyalo Mumo, mheshimiwa, twina Mheshimiwa Mulwa, Deputy Speaker, twina Mheshimiwa Mwanzi wa Kimakiu, twina Mheshimiwa Mbeni Tivo, okie na independent, na ni ukie Wiper. Twina Mheshimiwa Maneno, twina Mheshimiwa Mateso, twina Mheshimiwa Kalunda, Minority Leader, twina Mheshimiwa Joy Mwende, twina Mheshimiwa Mwangangi, twina Mheshimiwa Mbindio, twina Mheshimiwa Muthike, twina Mheshimiwa Jacqueline Kamula, twina Mheshimiwa Musango, aunje vautewa kwa kuma Ilovi, twina former MCAs, twina Ngobi kuma Kisau Kiteta, twina Mheshimiwa Tangai kuma ba. Asanteni sana.
Asante. We have to mind the time. Zambia.
Asante, asante, asante. Hebu nipatieni Wiper, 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 Wiper. Asante sana. Nataka nichukue dakika moja nikaribishe wageni wangu wale nakuwa na wao mbunge, na nataka tukawakaribishe na Wiper, Wiper, Wiper. Wiper, Wiper. Nikisema harambee, harambee. Hapana. Kuna Wiper na kuna one term. Harambee. Harambee. Asante. Nilikuwa nataka kusema hivi kwa wageni wangu wale tumekuwa na wao mbunge, karibuni sana. Hii ndio one of the main towns ya highway. Mimi constituency yangu iko kwa barabara. Nataka niseme hivi, sisi tuko ready kukomboa Kenya na Kalonzo Musyoka na Riggy G. Wacha nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Asante sana. Wacha niseme hivi, Bwana Kalonzo Musyoka, leo nataka niulize watu wa Sultan na watu wa Kilome constituency, tupatie Kalonzo nafasi sasa aende akaomba kiti pale ingine. Mnakubaliana na mimi? Wale wanasema tunampatia ruhusa, wacha nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Asante sana, karibuni sana. Manirikinji, karibu sana, huko ndio nyumbani, and may God bless you. Asante sana.
Mheshimiwa Rose.
Asante watu wa Halo? Wiper, Wiper. Wiper, Wiper. Leo ni siku ya pekee, tumepokea timu kubwa sana na tunashukuru. Tuseme hivi ya kwamba wanaume wa Makueni nataka kuwapatia pongezi, maana mnaheshimu wanawake viongozi, sio wale walipiga mwanamke Kitui, huko kulikuwa ni kitu mbaya walifanya. Na kile ambacho ningesema ni kwamba watu wa mlima, watu wale wengine mpaka huko Kisii, mpaka huko Western, Wametupatia upendo mkubwa sana. Mimi ujumbe wangu ninataka kupeana ni kwamba vile wameonesha Wakamba upendo, mwaka wa 2027 wasubiri Wakamba, tutawaonesha mapenzi. Asante sana, siku ni hiyo.
Aya, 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 aya. Now, unapokea salamu ya Martha Karua. Susan ataongea huko mbele. Wanataka ongea hapa? Aya, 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 aya. Susan, umeweka pressure. Patia Susan basi asalimiane, usije ukapata shida. Aya, akijiandaa, salamu za Martha Karua mnazipokea? Wangapi anapokea salamu ya Martha? Salamu ya ndugu yetu akiwa Marekani, akiwa Marekani, na tumeongea hata usiku, na najua tuko hapa ya Matiang'i. Mnakubali salamu ya Fred Matiang'i? Amemtuma ndugu yetu yule kijana very senior, very eloquent, haogopi, kijana Richard Onyonka. Wasalimie watu huko Makueni.
Hamjambo, nionyeshe mkono hivi hivi. Nikisema harambee mnasema nini? Nikitaja Kisii mnasema nini? Nikisema Kisumu mnasema nini? Harambee! Harambee! Na Kisii, na Nakuru, na Kisumu, Sultan Hamud je? Nimetumwa na ndugu yetu Mheshimiwa Matiang'i. Amesema watafanya kazi na Mzee Kalonzo, watafanya kazi na Mheshimiwa Rigathi, na mimi watafanya kazi na mimi. Ama mnaonaje? Asante sana, salamu zote kutoka Kisii, kutoka hapa tunaenda Mombasa. Mungu awabariki. Asante sana.
Thank you. Ngoja tumsikie ndugu yetu Linturi all the way from Meru, alafu ndugu yetu Saitoti pale kwa Jubilee. 1 minute. Manzo atakuja tu. Atakuja Manzo. Manzo ataongea tu. Atakamilisha.
Asante sana watu wa Sultan Hamud, Bwana asifiwe. Akamba mwĩ aseo? Akamba ndesa kuona kwesea nĩ mwenda kuosa vinya. Nwenda kuosa vinya? Mwĩkamba osa vinya. Mimi nimefika hapa kutoka Meru kuambia ya kwamba sisi tumesema na tumeamua ya kwamba kwenda mbele Kasongo ni lazima awe one, awe one. Na pia tumefika kusema ya kwamba tuko tayari kufanya kazi na viongozi wengine wote, Kalonzo Musyoka, Riggy G, wale Martha Karua na wengine, ili tuweze kuokoa Kenya. Muko tayari? Na nimuulize, mukiona mlima hapa, tumeshikana na ndugu zetu hawa Ukambani hapa, si munaona sasa Kasongo pale amebakia ni kwota ambaye tunataka kusanya na kule kwingine aende nyumbani. Tuko pamoja? Muko tayari? Muko tayari ama hamko tayari? Na tuwaambie Kasongo, sikiza nikuambie, leo tukiwa hapa Sultan Hamud, tumesikia mpango wako ya kuendelea kutishana. Mimi nilikuwa na wewe, nilifanya kazi na wewe, tuliambia sisi Wakenya hatungepangwa. Siku hiyo tukaambiwa NCIC hatupangwingwi ni hate speech. Sasa nimesikia umeamurisha watu wa NCIC ya kwamba one term ni hate speech. Hebu njaribu, na tutaendelea kusema Kasongo one, one. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Saitoti, Jubilee Mashinani.
Harambee! Harambee! Kwa majina mimi naitwa Saitoti Torome na ni mwana Jubilee, na uko Umasaini, Narok na Kajiado pia sisi tunasema ni nini? Umasaini tunasema one. Asanteni sana. Kwa hivyo sisi watu wa Jubilee tuko ndani, ndani, ndani kabisa ya muungano wa vyama tanzu vya upinzani. Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa Senator Manzo, very briefly. 1 minute.
Harambee! Harambee!
Maanake hapa Makueni watoto wetu bado wamepotea na bado tulizika. Kuna Stephen Kavingo ambaye anatoka hapa na alichukuliwa Mlolongo na hajawahi onekana mpaka sasa. Harambee! Akikuja hapa tutapeleka mama yake Stephen Kavingo hapo atueleze mtoto wa Makueni hako wapi, na yeye alisema kila mtu aliachiliwa. Ya pili, tafadhali, kama umefika miaka 18 chukua kitambulisho. CI wameweka IEBC, saa ya kuandikisha kura tujaze nini? Kura, tuandikishe kura. Saa ya kupiga kura tutachunga kwa simu. Ikihesabiwa jioni tutajua kila kituo. Mara moja baada ya dakika 30 sisi tutatangaza rais yetu kulingana na matokeo yetu. Harambee!
One time. Naona hawa wengine, Ndegwa, wewe unaweka pressure. Alikuwa nikidhani ataongea huko mbele. Ndegwa, 1 minute. Patie because it's
Harambee! Kasongo ni mwizi, sio mwizi. Kasongo ni muuaji, sio muuaji. Kasongo ni katili, sio katili. Kasongo ni one term, sio one term. Harambee! Kalonzo ametosha, hajatosha? Kalonzo yuko sawa, yuko sawa? Ako fiti, yuko fiti? Wapi nduru ya Kalonzo?
Thank you. Robert Mbui ako hapo tu, hizo microphone.
Asante.
Mheshimiwa Mbui kutoka Makadhiana, huyu ni senior, ni organizing secretary ya chama cha Wiper, deputy minority leader wa huko bungeni. 1 minute.
Thank you, Excellency.
Alafu tujaribu wengine utaongea, Kiio ataongea Emali. Kiio, weka mkono juu, ataongea kwa Emali. Thank you.
Thank you, Excellency. Harambee! Mimi kama organizing secretary wa chama cha Wiper nataka kuwafunza salamu ya chama. Nikisema Wiper, mnasema komboa Kenya. Sawa sawa? Si tunataka kukomboa Kenya? Wiper!
Komboa Kenya.
Wiper! Kalonzo! Riggy G!
Komboa Kenya.
Asante sana, Your Excellency. Wakati tumesema ati ni one term, huyu jambazi ameenda kule Kisumu, akaenda akasema ati wanasema mimi ni one term. Na nyinyi mnasemaje? Watu wa Kisumu wakasema Ruto must go. Mungu awabariki, asante.
Asanteni. Basi kabla ya kumwalika Riggy G, kabla. Oh, okay, Susan hajafikiwa. We kuja karibu basi. Ama mpatie haraka sana Susan. We had promised her. Oja Susan, kaa tu hapa, inaletwa. Inaletwa, 1 minute. Kimbizia Mama Susan. Unajua time, time, tuna safari ndefu. Aha. Hiyo, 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 kwa microphone iko hapo. Iko hapo.
Asante, asante. Harambee! Harambee! Sasa tukiwa hapa kama kina mama, tumeona Kasongo ametoa Linda Mama. Anataka wanawake wamzalie bure. Sisi hatuwezi kuzalia wanaume, government ya Kasongo watoto bure. Kwa hivyo, kwa kusema wanawake tulipie kuzaa watoto, Kasongo must. Kwa kufanya watoto wetu tulipie mtihani, Kasongo must. Ya pili, kule serikali tuliweka ya kwamba Women Enterprise Fund isaidie wanawake wakuwe empowered. Juzi nimeona watu wa Kasongo wamebeba pesa mfukoni, wanaenda wanapatia wanawake 100, 200 na wanaita empowerment. Sisi tunasema kana wanawake wa Makueni, hatutaki uongo, hatutaki upuzi. Tunataka Women Enterprise Fund ikuwe vile ilikuwa.
Thank you.
Asanteni.
Thank you. Basi kabla, ngoja, ngoja, weka hii, ukiingia tutapata shida. Asanteni watu wa Sultan. Sasa tukirudi huko na safari mpaka Mombasa, Tangai, simama hapa. Onekane hapo. Tangai huyo.
Tangai huyo. Thank you. Basi, kwa kifupi, mbaitũ mbĩthukĩĩsyei. Leo ni siku muhimu zaidi. Tumekuja na juzi tulikuwa hapa Sultan kwa maombi. Naona kwamba nyinyi mko ngangari. Nyinyi mnaungana na Wakenya kukomboa nchi. Vile seneta wa Kiambu amesema, tunatangaza kwamba tarehe 25 mwezi huu ni Gen Z Freedom Day. Wangapi wanakubaliana itakuwa freedom siku ya Gen Z? Hebu fanya hivi Gen Z, fanya hivi Gen Z, fanya hivi Gen Z, fanya hivi Gen Z. Asanteni. Tena Ruto anaweka brakes. Hapa kuna Wamarekani wako tayari kutengeneza expressway inaitwa Usahihi Expressway Mombasa Nairobi, lakini serikali ya Ruto inaweka brake kwa sababu ile ma accident, ajali zimefanyika barabara hii ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi na kuchelewesha ni nyingi zaidi, ni nyingi, nyingi zaidi. Tumepoteza watu wengi. Kana ti w'o mbaitũ? Wangapi wanasema Ruto tutampa warning, hii project ianze mara moja? Wangapi wanasema hivyo? Kwa sababu hiyo, hakuna hata pesa ya Ruto ataweka hapo. Hiyo ni wawekezaji through private public partnership. Na hakuna pesa yake atangeweka brake na vitu kama hivyo. Sijui kamiti hii, sijui this committee wanaenda Naivasha na kuchelewesha project. Wakichelewesha, tukichukua serikali, hii itakuwa priority, priority, priority number one. Twĩ ĩmwe mbaitũ? Yale ingine amesema, wangapi wamejiandikisha kuwa wanachama kwanza wa Wiper? Inyu mwi members? Komini wo, mwimini kabisa mwi mamemba. Ala maandĩkĩthĩtye, wacha nione. Unajua Kasongo alienda anatumia machifu. Machifu wetu msikubalie namna hiyo. Ati machifu ndio wanaandikisha members ya UDA. Machifu ni public servant. Na tunajua wanaumia. Tunajua askari polisi wetu wanaumia vile vile. Na kwa sababu ndugu yangu ataeleza vile tutasaidia Kenyan police na all security agencies kupata heshima wakati wakipata mshahara kila mwisho wa mwezi. Tumesema executive order number 1, hiyo tax ya Ruto inaitwa housing tax, yote bure, tunafutilia mbali. Ni lazima turudishe pesa mifukoni, na Ruto amechukua zote. Ukilipwa mshahara, nusu yake inaenda kwa Ruto. Na ndizo hizo anatumia kuja kusema ati women empowerment, na ni harambee wanarudisha through the back door. Wakenya wanaangalieni. Kwa hivyo mimi niko tayari kufanya kazi na wenzangu. Mbaitũ imunenga mwanya twa manza ũsumbĩ. Inyu ona enyu mwĩkuwa ũsumbĩ nũkarĩbĩie. Ala makua makua wĩnyunga kwoko yolo. Ngoja basi nimwalike ndugu Riggy G awasalimie. Rigathi Gachagua.
Haya. Sultani oye! Hapa ndio Sultan Hamud kwenyewe. Riggy G amefika hapa. Na mimi kazi yangu ni kusikiza nini? Sultani munasemaje? Ati Sultani munasemaje? Ati Sultani munasemaje? Hapa ni one term. Kasongo aende? Kasongo aende? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe muongo! Wewe mtu ya kutenga! Wewe Arap Mashamba! Aende asiende? Mumeamua Sultan Hamud? Mumeamua? Kiongozi wenu ni huyu Stephen Kalonzo Musyoka. Muko nyuma yake kwa chama ya Wiper. Mumetupatia tutembee na yeye Kenya, tukatafuta serikali pamoja, na sisi tumesikizana. Wale viongozi wote tutaungana na tutatoa kiongozi mmoja ya kupambana na huyu Kasongo. Mungetaka tukae pamoja? Tukae pamoja. Na huyu Kasongo, unajua ametubeba ufala hapa Ukambani na pale kwetu kwa mlima. Anatuma mtu ya soprano, si ndio?
Pelekea watu 500 wakunywe pombe na maharagwe, si ndio? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niambia wabunge juzi, nyinyi mmebeba ufala na huyu Kasongo. Sasa ona leo, jana mmekuwa hapa Kitui, mnaleta 500 na maharagwe. Leo ametumana kwake bodaboda, posho mill, vitu ambaye inaweza saidia watu. Ni mkabila si mkabila? Ako na madharau, hana madharau? Tena wewe Kasongo unatuma mtu ya standard 6 hapa ati kulecture Kalonzo Musyoka, ati kumwambia aingie kwa serikali. Mnataka Kalonzo aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka aingie kwa serikali ya wizi? Hata kama wewe unadharau Kalonzo na Wakamba, si utafute hata mtu ya form 4 akuje aongee hapa. Hii mtu ya standard 6 ni madharau, si madharau? Na tunasema hii jamii ya Wakamba imekosewa heshima kwa muda mrefu sana. Wakati ya kurudisha heshima ya huyu kiongozi na hii jamii ni sasa. Mtajiandikisha kura? Mtajiandikisha kura? Si unajua nyinyi na sisi ni macousins. Macousin hai. Macousin hai. Macousin hai. Macousin waongee wasiongee? Wakae pamoja wasikae pamoja? Wapige kura pamoja wasipige? Macousin watafuta serikali pamoja wasitafute? Nisalimie salamu ya macousin, cousin, cousin, cousin. Harambee! Harambee! Huyu Kasongo tumsukume. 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 Wangapi wanasema tusukume Kasongo, tusukume Kasongo? Asanteni sana, Mungu awabariki.